Shahidi wa kwanza katika kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha namba 27 ya mwaka 2021, Renatus Dismas Msangira, ambaye ni mkurugenzi msaidizi anayesimamia masuala ya utawala na rasilimali watu katika Wizara ya Fedha na Mipango, ametoa ushahidi wake juu ya kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, pamoja na wenzake sita. Katika kesi hii Sabaya anakabiliwa na mashtaka matano, ambapo matatu kati ya hayo anadaiwa kutenda peke yake, huku mawili akishirikiana na wenzake hao sita. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Dr. Patricia Kisinda, shahidi huyo ameiambia mahakama kwamba kabla hajahamishiwa kwenye Wizara ya Fedha na Mipango, awali alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kama katibu tawala msaidizi anayekuwa akisimamia utawala na rasilimali watu kuanzia kipindi cha mwezi Machi 2020 hadi mwezi Juni mwaka 2021. Shahidi Msangira ameieleza mahakama kuwa katika kipindi hicho chote alichokuwa katika nafasi yake ya ukatibu tawala msaidizi anasimamia utawala wa rasilimali watu katika mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa anasimamia majukumu yote ya kiutawala katika ofisi ya mkoa wa Kilimanjaro. Msangira ameieleza mahakama kuwa hakuwahi kupokea taarifa yoyote ya kibali kilichotolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kinachomruhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya kutoka nje ya kituo chake cha kazi na kwenda kufanya shughuli katika kituo kingine. Shahidi huyo amefafanulia mahakama kwamba mkuu wa wilaya anaweza kutekeleza majukumu yake nje ya kituo cha kazi baada ya kupata ruhusa kutoka kwa mkuu wake wa kazi, yani mkuu wa mkoa, na hivyo kuruhusiwa kwenda kutekeleza majukumu nje ya kituo chake cha kazi kwa sababu yoyote ya msingi. Shahidi huyo amesema hakuwahi kuona kibali kilichotolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Januari 22 mwaka huu kilichokuwa kikimruhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro kwenda kufanya majukumu nje ya kituo chake cha kazi. Kama kingetolewa lazima angejua, kwa kuwa utaratibu wa mawasiliano ya kiserikali unafanywa kimaandishi na yeye ndiye alikuwa akisimamia utawala na rasilimali watu kwa wakati huo. Hata hivyo, shahidi huyo hakuithibitishia mahakama kuwa Sabaya alitoka nje ya kituo chake cha kazi Januari 22 mwaka huu, kwa kuwa anadai hakupokea taarifa yoyote kutoka kwa katibu tawala wa wilaya ya Hai ikionyesha kuwa Sabaya alitoka nje ya kituo chake cha kazi, na kama angetoka basi mkuu wa wilaya kutoka nje ya wilaya yake bila kibali atakuwa amevunja utaratibu. Msangira anasema wakati Sabaya akiwa mkuu wa wilaya aliambatana na dereva wake ambaye alikuwa ameajiriwa na serikali, lakini pia mara nyingi alikuwa anamuona Sabaya akiwa na kijana mmoja ambaye alikuwa kama wanafanana na alikuwa hamfahamu na kutaka kumfahamu ni nani kwa kuwa sababu halikuwa jukumu lake. Shahidi huyo amemtambua mtuhumiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya na mshtakiwa wa tano Sylvester Nyegu kwa kuwashika bega na kwamba Sylvester ndiye kijana aliyekuwa anaambatana na Sabaya mara kwa mara. Mara baada ya upande wa jamhuri kumaliza kumwongoza shahidi huyo kutoa ushahidi wake, ambapo kitaalamu tunaita chief examination, mahakama ikatoa fursa kwa mawakili wa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mauna kumuuliza shahidi huyo maswali, na hapa kitaalamu tunaita cross examination. Wakili Mauna akamuuliza shahidi huyo endapo anafahamu Sabaya na wenzake wanashtakiwa kwa makosa gani mahakamani hapo, ambapo shahidi huyo alijibu kuwa hafahamu. Wakili Mauna akamuuliza ni kitu gani kimemfanya kufika mahakamani hapo, lakini shahidi huyo alijibu kuwa amekuja kutoa ushahidi kulingana na utaratibu aliokuwa akiulizwa. Pamoja na maswali mengine, wakili Mauna akamuuliza shahidi huyo kwamba rais, makamu wa rais na waziri mkuu, je, wana uwezo wa kumpa maagizo moja kwa moja mkuu wa wilaya kwenda kuyatekeleza? Ambapo shahidi huyo alijibu ni ndio, ila kwa kufuata utaratibu. Hata hivyo, mara baada ya mawakili wa pande zote kumaliza kumhoji shahidi huyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Septemba 24 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itaendelea kusikilizwa na washtakiwa wamerejeshwa rumande kutokana na kesi inayokabili kutokuwa na dhamana. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.